Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Suraya amezidi kuwajibu hapa mashabiki zake ambao wamejitokeza kwenye hii video ambayo ameweza kuiposti hapa.
Bongo Mikocheni
Alafu akiwa katika muonekano huo
bahari, yeah.
hatari kweli kweli.
Anayumba yumba akidondosa kishenzi.
Alafu tu hapa watu sasa, huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba ulikuwa umetulia, umemrudia Mungu, sijui nini kimekupata. Huyu anasema njaa haina bingwa, Allah muongoze. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo alitakiwa tuumbwe, kwamba huyu ndo alitakiwa tuumbiwe, kila mwanaume awe naye wa kwake. Huyu anasema kwamba hata mngepewa kumi kumi hao msingetosheka, hamjui hata nini mnataka nyie wanaume. Huyu akaja akasema kwamba shape original kabisa haijaongezwa wala kupunguzwa. Huyu akaja akasema miguu yake mpaka raha, ishia hapo hapo tu kipenzi. Huyu anasema kwamba yupo original, anasema nimekuwa naye na mazao yake yuko hivyo hivyo. Acheni wivu. Huyu akaja akasema ili na wewe ubarikiwe, punguzeni wivu, hamjui huyo, haumjui huyo wewe. Anasema umemuona Insta, huyo hajawahi kufanya surgery hata siku moja. Huyu akaja akasema kwamba labda awe katoa tumbo tu, lakini huyu ni original. Huo mwili hauoni uko na uwiano sehemu zote. Huyu akaja akasema kwamba sijui niuze ile nyumba yangu ya urisi. Suraya akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ndo mpaka uuze nyumba ya mirathi jamani, usinifanyie hivyo bwana. Huyu akaja akasema kwamba nyumba ipo Makambako, sasa utauza bei gani kaka? We uza zako frigisi tu inatosha. Huyu akaja akasema kwamba uza uone kama tutakuacha dada zako shwaini wewe. Huyu akaja akasema kwamba we uza tu, ukishakojoa ndo utaanza kujilaumu. Huyu akaja akasema kwamba umekuja kuua soko la Kajala Masanja Suraya. Huyu akaja akasema subutu we, Kajala Masanja ni kitu kingine. Huyu akaja akasema kwamba anasema kuvaa majuba ni mtihani sana wa jamani. Huyu akaja akasema kwamba dunia inatudanganya sana hii. Huyu akaja akasema inasikitisha sana ise, binadamu ni kiumbe hakina dhamana. Huyu akaja akasema kwamba Allah tujali ya mwisho mwema. Huyu akasema kwamba kwa mzigo huo bora tudanganyike tu. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume aliye kwamba mwanaume aliyemsilimisha amepata matatizo kesi ya madawa ya kulevya. Nafikiri ndio hata aliyezaa naye mtoto. Sasa baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi kesi yake iende vizuri na hatimaye iishe, yeye ndio kaamua kurudi alipotoka. Yaani ni mtihani mkubwa. Nilimpenda sana alivyokuwa anajistiri. Huyu akaja akasema kwamba sasa si tunaishi duniani jamani. Wanataka tudanganywe na Jupiter ama.